Kishindo cha awamu ya sita.
Utalii kusini mwa Tanzania. Sekta ya utalii, moja ya sekta muhimu nchini Tanzania, ambayo inachangia asilimia 17 ya pato la taifa na inachangia asilimia 24 ya fedha za kigeni kutokana na mauzo ya bidhaa na huduma zinazotolewa katika sekta ya utalii. Kusini mwa Tanzania, mkoani Iringa, serikali inatekeleza mradi wa kituo cha kukuza utalii pamoja na ujenzi wa kituo cha utafiti wa wanyamapori. Hiki ni kitovu cha utalii na ndio sababu miradi hii inatekelezwa katika mkoa huu, ikiwa ni mkoa ambao ni kitovu cha utalii kusini mwa Tanzania. Zaidi ya bilioni 22 zimewekezwa hapa ili kwa kujenga vituo hivi viwili, utafiti wa wanyamapori pamoja na kituo cha kukuza utalii kusini mwa Tanzania. Hiki ni kishindo cha awamu ya sita. Mimi ni Agnes Mbapo. Fuatana nami kuona serikali inavyotekeleza kwa vitendo ukuzaji na uboreshaji wa usimamizi wa mali asili na kukuza utalii kusini mwa Tanzania kupitia mradi wa Regrow.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Mradi wa Regrow, nikienda moja kwa moja, ninaweza nikasema ni mradi ambao utatuletea matokeo makubwa sana. Moja ya mikakati ya mradi wa Regrow ni kuhakikisha inaongeza namba ya idadi ya watalii wanaokuja kusini, inaongeza idadi ya wawekezaji wanaowekeza katika sekta ya utalii. Inawezaje? Ni kwa kuweka miundombinu ambayo ni sahihi itakayowezesha wawekezaji kuja kuwekeza na kuhakikisha tunaongeza namba ya wageni wanaotembelea kusini. Tuko hapa Iringa, hapa nyuma yangu mtaona tuna jengo linaendelea kujengwa. Hicho ni kituo cha utalii cha kutangaza utalii kusini mwa Tanzania ambacho kitakuwa kinasimamiwa na Bodi ya Utalii. Hii ni mradi wa Regrow ambao unafanya kuhakikisha tunainua utalii huko kusini na Iringa ikiwa ni hub au kituo cha utalii kwa kanda ya kusini. Ukiacha jengo ambalo linajengwa na Bodi ya Utalii ambalo litajumuisha wadau mbalimbali, ukiacha ofisi za serikali, tutakuwa na wadau binafsi, tutakuwa na shughuli za biashara katika jengo hili. Ni jengo la ghorofa 5, lakini pia tuna kituo cha kufanya utafiti wa wanyamapori ikiwa chini ya taasisi ya utafiti wa wanyamapori TAWIRI ambacho kiko mkabala kabisa na jengo hili. Hizi zote ni juhudi za kuhakikisha kusini inanyanyuka. Tunafanya tafiti za wanyama, tunatangaza utalii ipasavyo ili kuhakikisha nchi yetu inafahamika, tunakuwa na takwimu sahihi, tunajua ni aina gani ya wanyama labda wapo huku kusini na kama wana matatizo ili waweze kuhudumiwa kwa karibu. Kwa sasa hivi takwimu zimekuwa zikipanda kwa kasi na hizi zote ni juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa ndio kinara namba moja katika kutangaza utalii. Tunaona tuna ongezeko la asilimia 24.3 za takwimu za wageni ambao wametembelea nchi yetu, wageni kutoka nje ya nchi, kwa takwimu za mwaka 2023 ukilinganisha na takwimu za mwaka 2022. Kwa hiyo tunaona ni namna gani jinsi ambavyo tumekuwa na ongezeko la wageni na tunaamini sasa kupitia Regrow huku kusini pia tutaanza kupokea wageni wa kutosha. Kama tunavyofahamu, mradi wa Regrow unatusaidia kuimarisha miundombinu mbalimbali ambayo inapatikana ndani ya eneo linalotekelezwa mradi, ambao hususan ni hifadhi 4 za kusini mwa Tanzania ambazo ni hifadhi ya taifa Ruaha, Nyerere, Udzungwa na Mikumi. Humo ndani ya hizo hifadhi zinafanyika uboreshaji wa miundombinu mbalimbali ambayo ikiwemo mojawapo ni viwanja vya ndege, barabara za ndani, kujenga nyumba za kulala wageni, wale ambao wanakuwa na bajeti ambayo sio kubwa, wanashindwa kulala kwenye makambi Ya wawekezaji kwa kuwa gharama zake huwa ziko juu kidogo. Lengo letu ni kuhakikisha tunapata wageni wa aina zote wanaweza kutembelea ndani ya hifadhi zetu, ikiwa ni wageni wa nje na wageni wa ndani. Lengo ni kukuza utalii wa ndani pia. Kwa hiyo mradi wa REGROW umekuwa na matokeo makubwa na tumeishaona imetusaidia katika kuhakikisha inatangaza vivutio vyetu vya huku kusini mwa Tanzania kupitia bodi yetu ya utalii Tanzania TTB.
Sasa hivi tumekuwa na tunajaribu kuangalia kwamba tufanye nini ili tuweze kufika mbali zaidi. Kwa mfano, tuna njia tofauti tofauti ambazo sasa hivi tutaendelea kujikita kwa ajili ya kutangaza hivyo vivutio. Kwa mfano, tunataka kutumia michezo. Kwa mfano, tutaona hivi karibuni tutatumia timu mbalimbali za michezo ligi kuu duniani kuweza kutangaza utalii wetu ili watu sasa waweze kufika na waweze kuona ni kwa namna gani Tanzania imejaliwa kuwa na vivutio hivyo. Lakini sio hivyo tu, kwenye bajeti ya sasa hivi kwa mfano, wizara imefanya mapendekezo kadhaa ambayo pia yanasisitiza, yanalenga kwenda kuboresha zaidi utalii. Kwa mfano, sasa hivi ada kwa mfano za leseni za biashara za utalii zinakwenda kuwa kulipwa katika shilingi ya kawaida tofauti na dola. Dola tulikuwa tunatumia mara ya kwanza dola, lakini sasa hivi hakuna sababu ya kutumia dola. Sisi tuko Tanzania. Hiyo itarahisisha wawekezaji, lakini pia wadau mbalimbali wanaofanya shughuli za utalii kuja pia kuangalia na kufanya shughuli zao vizuri zaidi. Si hivyo tu, tunazungumzia pia utalii ni byproduct, kwa maana ni mazao. Lakini katika kipindi hiki kama nilivyosema kwamba uhifadhi umeboreka sana tofauti na miaka mingine ya nyuma. Na nitoe wito kwa Watanzania sasa, kila sehemu ya Tanzania kumekuwa na vivutio mbalimbali ambavyo watu wanaweza kwenda kutembelea. Kwa mfano, inatugharimu jambo gani? Kwa mfano watu, kwa mfano tunasema kwa mfano sasa hivi watu kwa mfano kutembelea hizi mbuga, kufanya shughuli mbalimbali za kijamii, si dhambi unaenda kufanya kule, kwa mfano kuoana, shughuli kama hizo. Hizo ni shughuli ambazo zinaweza kutusaidia. Lakini hapo hapo ni vizuri nikatoa wito kwamba kuna vivutio vyetu sasa hivi vimeingia katika mashindano, vimeteuliwa kushindanishwa kwenye awards za Afrika. Kwa mfano Ngorongoro, kuna Serengeti, lakini na Mlima Kilimanjaro. Shime wa Tanzania tujitokeze sasa kwa ajili ya kupiga kura ili vivutio vyetu hivi sasa viweze kupigiwa kura, viweze kushinda. Na kushinda kuna maana gani? Kushinda kuna maana ya kuwa watu wengi zaidi duniani wataona, lakini pia wakiona watatembelea. Na wakitembelea sasa sisi tunaingiza pato la taifa. Pato la taifa linazidi kuwa kubwa zaidi. Na hii maana yake nini? Maana yake serikali sasa inakuwa na nguvu ya kuweza kufanya social service, kwa mfano kujenga shule nzuri, kupeleka dawa hospitalini, kutengeneza barabara. Hivyo ni vitu ambavyo kimsingi. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi kwamba natoa wito kwa watu sasa kwenye mitandao mbalimbali. Sasa hivi tuna kampeni maalum kabisa ambazo zinaendelea kwenye mitandao, kuingia kwenye mitandao na kuweza kuzipigia kura vivutio vyetu ili viweze kushinda.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Mradi wa kituo cha kukuza utalii kusini mwa Tanzania, kitovu cha utalii mkoani Iringa, unatekelezwa na mkandarasi mzawa, na msimamizi wa mradi huu mhandisi mshauri Wilfred Saitoria anatuhakikishia ubora na usalama wa mradi huu.
Mradi huu ni uwekezaji mkubwa chini ya serikali ya Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu. Mradi huu ni una ukubwa wa kiasi cha square mita 10,965 na gharama ya mradi huu ni bilioni 21,395. Kama mnavyoona hapa, huu mradi ujenzi wake utachukua muda wa miezi 12, na sasa hivi tuko karibia robo ya kipindi cha mradi. Na kama mnavyoona mpaka sasa hivi tumeshamaliza kazi za chini za msingi substructure, na mkandarasi anafanya maandalizi kwa ajili ya superstructure kupanda juu.
Mradi huu ulianza mwezi wa kwanza mwishoni na rasmi mwezi wa pili mwanzoni, na tunatarajia kumaliza mwezi wa pili mwaka 2000. Jukumu letu kubwa kama ulivyoainisha ni kuhakikisha kwamba mradi huu unajengwa kwa specifications zile ambazo zimeandikwa kwenye document. Kwa hiyo tunasimamia quality, tunasimamia workmanship na tunasimamia pia muda. Vyote hivyo ni kuhakikisha kwamba mradi huu unakuwa na value for money. Yaani unakuwa unaakisi gharama ya ule mradi, inakuwa ni uhalisia wa mradi wenyewe. Kwa hiyo muda wote tuko hapa na timu yetu ya usimamizi, tunasimamia materials. Bahati nzuri material nyingi za ujenzi zinapatikana kanda hii hii, kuanzia kokoto, mchanga, simenti tunapata sio mbali Mbeya, kwa hiyo kila kitu kiko under control. Bahati nzuri mradi huu ujenzi wake unatekelezwa na Watanzania, nikimaanisha kwamba mkandarasi na washauri wote ni Watanzania. Wafanyakazi asilimia 99 naweza kusema au 100 kabisa ni wazawa. Kwa upande wa wajenzi na mafundi, haswa mafundi na vibarua, wengi wanatoka maeneo hapa, asilimia 85 wanatoka maeneo ya hapa hapa Kihesa, Kilolo, Iringa. Na vile vile jenda imezingatiwa, tunafanya kazi wengi pia wanawake na wakina mama. Kwa hiyo leo kidogo ametoka mapumziko, lakini ungeona uhalisia wanawake wako zaidi ya asilimia 20 kwenye mradi. Mradi huu ni kituo cha utafiti wa wanyamapori ambacho kitakuwa chini ya TAWIRI iliyoko katika Wizara ya Maliasili na Utalii. Mradi huu umeanza mwezi wa 4 tarehe 15 na utachukua miezi 10 na unategemea kuisha mwezi Februari 2025. Mpaka sasa hivi ujenzi wa miundombinu substructure, yani msingi, imeshakamilika na sasa hivi wako katika hatua ya kutoka kwenda floor ya kwanza. Mradi huu umegharimu bilioni 1 milioni 555 mpaka utakapokuwa umeisha. Na mradi huu una ukubwa wa coverage ya square mita 365 au tunasema square mita za mraba 365. Na kama mnavyoona sasa hivi tuko katika asilimia 20 na tunategemea utamalizika katika muda uliopangwa. Mradi huu kama unavyoona unatekelezwa na washauri ni wa Tanzania na kampuni ya ujenzi ni ya Watanzania walioko pamoja na Wachina. Na hapa kwa ujumla kuna wafanyakazi wasiopungua 30 kila siku. Na asilimia kubwa ya wafanyakazi katika mradi huu wanatoka maeneo ya jirani hapa hapa, wakiwepo wanawake, mchanganyiko wa wanawake na wanaume.
Kitu ambacho tunaweza tukazungumza kwa upande wetu sisi kwamba ni kuwa competitive enough, na nikiwa na maana kwamba at least kuonesha kwamba kweli tunaweza tukaaminika. Maana swala kubwa la wazawa, watu wanasema kwamba mara nyingi hawaaminiki wakipata kazi kubwa, lakini sisi tunataka tuoneshe kwamba huo mtazamo sio sahihi, kwamba wazawa wakiaminiwa wanaweza kuaminika, kama vile tulivyokuwa tunasema wanawake wakiaminiwa wanaweza kujitosheleza. Hata sisi vile vile slogan hiyo hiyo kwamba akiaminika mtu na akipewa kila ushirikiano wa kutosha anaweza kufanya miradi yote.
Bodi ya Utalii Tanzania tunafanya juhudi kubwa kama kanda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vivutio vya utalii vinavyopatikana ukanda wa kusini vinafahamika na Watanzania. Hata tunashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mradi huu wa REGROW ambao umetuwezesha kwenda mbali zaidi kwa kuwashirikisha wadau wa utalii, hasa matour operator, mahotelia na watu wanaofanya utalii wa kitamaduni ili kuwashirikisha katika juhudi za kutangaza vivutio vya utalii ili wajiongezee ufahamu wa namna bora ya kuviboresha huduma zao kwa wateja wanaokuja wanaowapatia huduma. Bodi ya Utalii Tanzania kupitia mradi wa REGROW tumekuwa tukifanya jitihada kubwa katika kutangaza vivutio vya utalii Hasa tunapotumia majukwaa mbalimbali. Jukwaa moja ni kuwaleta watu wenye ushawishi mkubwa na katika jamii, kuwaleta kwa kufanya ziara za mafunzo, naita farm trip, kutembelea vivutio vyetu vilivyoko ukanda wa kusini. Tuna maeneo mengi yaliyohifadhiwa yenye vivutio vizuri, tuna maeneo ya malikale, tuna maeneo ya utamaduni, na wanakuja kutembelea na kujionea wenyewe ili waweze kwenda kuuza kwa wateja wao huko wanapo watafuta wateja, ili wanapokuwa wanauza wanajua ni kitu gani wanachokiuza, na kuwajengea imani kuwa ukanda wa kusini kuna vivutio vizuri na vizuri sana. Kwa hiyo tumekuwa wakipita katika haya maeneo, tunawapitisha maeneo ya malazi na maeneo hayo ya vivutio. Mradi huu wa RIGRO umeboresha miundombinu. Kama hapa tulipo, naona nyuma yangu kuna jengo linaloendelea hapa. Hiki ni kituo cha utalii kinachojengwa katika mkoa wa Iringa, eneo la Kihesa Kilolo, na kituo hiki kitakuwa ni kituo cha kitalii, itaunganisha wadau wengi wanaohusika, wanaofanya biashara ya utalii, watakuwa wote hapa. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana katika kutangaza utalii kwa sababu huduma zote zitapatikana hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali, na jengo hili litakapokamilika itabadilisha sura kabisa eneo hili kwa kushirikiana na wadau wengine, kwa sababu eneo hili uzuri ni kwamba mkoa umeutenga eneo hili kwa shughuli za kitalii zaidi. Kuna mambo mengi yataendelea hapa na itakuwa ni eneo la kuvutia sana. Kwa hiyo tunaishukuru sana na tunawakaribisha sana Watanzania waje kusini. Kusini kuna vivutio vingi vya aina mbalimbali, kuna vivutio vya asili katika maeneo yaliyohifadhiwa na kuna vivutio vya malikale, tuna vivutio vya utamaduni. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania waje tembelee vivutio vilivyoko kusini mwa Tanzania. Gharama ya mradi huu ni kiasi cha shilingi bilioni 21 mpaka itakapokamilika. Kituo hiki kitakuwa na uwezo mkubwa kwa sababu utakuwa na kumbi, nakuwa na kumbi kama mbili kubwa. Kama ile eneo tulilosimama ni ukumbi mkubwa ambao tutakuwa tunatolea maelezo na kusanya watu wengi, hata vikundi vile wale watalii wa kutoka taasisi za elimu wanapotutembelea. Tutakuwa na eneo zuri sana la kuwapa elimu kuhusiana na utalii. Itaweza kuwahudumia watalii 300 kwa mara moja katika ukumbi ambao utakuwa unajengwa katika eneo hili.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Sekta ya utalii licha tu ya kuchangia katika pato la taifa na fedha za kigeni, lakini pia ni mkombozi kwa Watanzania hususan waishio jirani na miradi inayotekelezwa katika kitovu cha utalii kusini mwa Tanzania. Huu ni mradi wa kituo cha kukuza utalii kusini mwa Tanzania ambao unajengwa hapa mkoani Iringa. Zaidi ya wafanyakazi 150 wananufaika na ajira na wanakiri basi kuwepo kwa mradi huu kumekuwa fursa muhimu kwao, kwani licha tu ya kuchangia uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini pia familia zao zimewezeshwa kukua kiuchumi na kuweza kutekeleza shughuli zao za kijamii na za kila siku.
Mimi nimenufaika kupata kazi kwenye kampuni ya Azhar na mshahara wangu ninalipwa 15,000 kwa siku ambayo nalipwa kama fundi, na nimepata kwenye hiyo kazi nimeweza kupata mtaji wa kufungua kama vibanda vidogo vya nyanya na vitunguu.
Ya, mimi nampongeza sana mama, maana hata hapa tulipofika ni kwa sababu yake na tunajivunia kwa sababu yake. Ninampongeza na cha zaidi ninamwombea Mungu ampe heri, ampe busara na maarifa mengi katika kuiongoza, atufikishe zaidi na zaidi. Nilikuwa nipo sehemu najitolea. Connection, mambo ya kujuana na watu kidogo, nikawa nimepigiwa simu nikaambiwa Kihesa Kilolo kuna dili. Nilipokuja nilionyesha vyeti vyangu, basi nikapokelewa na nikaajiriwa. Kwa namna hiyo nimenufaika kwamba nimepata ajira, nina uwezo wa kumudu familia yangu, namaanisha malazi, mavazi na makazi pia. Nina uwezo wa kulipa kodi, nina uwezo wa kununua chakula, kuhudumia familia yangu, ninalipa ada kwa wanafunzi. Nimenufaika kwa namna hiyo, lakini bado nimejenga mahusiano na watu mbalimbali. Ya, kwa sababu sijui huyu atanifaa wapi, huyu atanifaa wapi, ila naamini kupitia watu nitafika sehemu. Kikubwa ninachopenda kuwashauri ni kwamba maisha ni popote na tupo kwa lengo la kutafuta, lakini ninajenga pia nini Ujuzi. Nikikaa nyumbani ujuzi wangu siwezi kuuboresha zaidi, ila ninapokuwepo huku nakutana na changamoto mbalimbali, ndipo ninauboresha zaidi ujuzi wangu. Ninawashauri wasichague kazi, popote anaweza akafanya akamudu na maisha yakaendelea.
Nimenufaika na huu mradi, nimeweza kupata kitengo cha usafi, nakidhi mahitaji yangu na pia na kuhudumia watoto wangu kwa mambo madogo madogo hata makubwa pia. Ninachojivunia, kwanza hii kazi imenipa hata heshima pia, natoka asubuhi narudi nina uhakika wa kupata pesa, kutimiza mahitaji yangu mimi mwenyewe kama mtoto wa kike na watoto wangu hata ndugu zangu pia. Nachomwomba mama, miradi iendelee kuwepo kwa sababu ndo inayotoa ajira nyingi kwa vijana na yenye malipo mazuri pia. Miradi iendelee kuwepo, idumu na tumwombee tu mama yetu pia aendelee kuwepo, awe na afya njema, asimamie miradi na majukumu mengine pia.
Mimi kazi nilisikia watu wanasema kwamba Kihesa Kilolo kuna mradi umeanzishwa. Kwa hiyo nilivyokuja hapa, nilikuja hapa nikapokelewa vizuri, nikaajiriwa, na hii kazi imenipa manufaa mengi. Nina uwezo wa kutunza familia yangu vizuri, nalipa kodi, nalipa ada ya mwanangu shule, mambo kama hayo. Mimi nawashauri vijana wenzangu kwamba tuchangamkie fursa. Fursa zinapokuja kwetu kama hivi zimefika mkoani kwetu Iringa, tukisikia tuchangamkie fursa kwa sababu zinatupa manufaa, tunafaidika na vitu vingi. Sio sawa tu na ukikaa tu nyumbani. Ukikaa tu nyumbani hauwezi kupata manufaa yoyote. Lakini fursa kama hizi zinavyokuja, tunapata manufaa, tunakidhi mahitaji yetu mbalimbali.
Iringa nilikuja kikazi before, kabla ya mradi huu haujaanzishwa. Nilikuwa naendelea na kazi zangu zingine kabla sijaajiriwa. Baada ya muda kidogo nikapata habari hapa kuna kazi kwenye kampuni ya Azar. Nikaja nikafuata taratibu zote kama walivyofuata wenzangu, nikaajiriwa na hii kampuni kama assistant storekeeper. Kwa kweli nashukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu vijana sasa hivi tunanufaika sana kwa miradi mbalimbali inayoendelea nchini kwetu. Nampongeza sana mama kwa juhudi zake, kazi kweli inaendelea.
Mradi huu kiujumla umetunufaisha sana sisi wenyeji kwa sababu umetuweza kutupatia ajira wanawake kwa wanaume. Ajira ambazo tumekutana nazo humu ndani, tunafanya kazi kama vibarua na kuweza kukidhi mahitaji yetu ya familia.
Nimekuja kwenye huu mradi, nilichokipata kwenye huu mradi ni kitu kizuri sana kwa sababu nilikuwa sifanyi kazi za kama hivi kwa kazi zangu za ulimaji. Lakini nimekuja maeneo haya kidogo, hata at least hata nyumbani wenyewe familia nawaongoza vizuri tu. Napata fedha yetu kwa kila wiki, inatuongoza nyumbani, tunakula na maendeleo yanaenda vizuri tu bila shida. Wala hamna shida aina yoyote wala nini. Mbali na kipato, nashukuru faida nilopata kwenye mradi huu, yani ni kama mambo ya ufundi. Nimetoka kwenye bodaboda, nimeingia kwenye ufundi. Na mpaka sasa hivi ni fundi. Mimi fundi wa welder kuchomelea.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Hivi ndivyo serikali ya awamu ya sita inavyotekeleza kwa vitendo usimamizi wa mali asili na ukuzaji wa utalii kusini mwa Tanzania kupitia mradi wa Regrow. Kishindo awamu ya sita nimekupitisha katika kitovu cha utalii hapa mkoani Iringa, kitovu cha utalii kusini mwa Tanzania, ambapo kituo cha kukuza utalii kinajengwa hapa, lakini pia kituo cha utafiti wa wanyamapori kinajengwa hapa. Haya yote yanatekelezwa na serikali ya awamu ya sita chini ya mwongoza utalii nambari 1 nchini Tanzania.
Huyu ni Rais Samia Suluhu Hassan, na hivi ndivyo maana halisi ya kazi iendelee, na kazi inaendelea. Hiki ni kishindo cha awamu ya sita. Mimi ni Agnes Mbapu, tukutane wiki ijayo, kazi iendelee.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.